Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya ndoto, nyota pamoja na tiba asilia. Lakini siku ya leo tutajikita kufanya unajimu. Tupo kwa ajili ya kufanya unajimu wa nyota, na nyota tunaoifanyia unajimu siku ya leo ni nyota ya mapacha. Mapacha ni nyota ya tamaa. Mapacha ni nyota ya tamaa. Kwa hiyo kama wewe una nyota hii ya mapacha, twende pamoja. Lakini pia kama haujui kwamba nyota yako hii ni mapacha, kupitia huu unajimu utaweza kujua nyota yako ni ya mapacha, utajua siku yako ya bahati, utajua pete ya kuweza kuivaa ili upate kufanikiwa. Pia utaweza kujua ufanye vitu gani ili upate kufanikiwa kupitia nyota hii, lakini pia utajua ni mafusho gani unayoweza kujifanyia wewe mwenyewe ili kuondoa nuksi ambayo kama umeikumba wewe mwenye nyota ya mapacha. Kwanza kabisa utambue nyota ya mapacha ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa ajili ya watu waliozaliwa tarehe 21 Machi na tarehe 20 Juni, au watu wenye majina yanayoanziwa na herufi C, O, K au G. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa tarehe 21 Mei au tarehe 20 Juni au una jina linaloanziwa C, C maana yake ni Chika, Chioma, Charles, basi ukaenda kujua wewe nyota yako ni hii ya mapacha. Lakini kama jina lako ni O, Omari, Oriento, yani majina ya hivyo Oliver, basi ukaenda kujua wewe jina la nyota yako pia ni hii nyota ya mapacha. Lakini K, Kasimu, Kali, Kalin, labda Colin, majina kama hivyo, ujue nyota yako wewe ni nyota ya mapacha. G, Gastoni, Gile, majina kama hivyo. Kwa hiyo ukaenda kujua pia wewe nyota yako ni nyota hii ya mapacha. Lakini nyota ya mapacha asili yake ni nyota, asili yake ni upepo. Nyota hii asili yake ni upepo, sayari yake ni sayari ya Mercury. Wewe nyota yako asili yake ni upepo, asili yake ni upepo, lakini sayari inayotawala ni sayari yako ni Mercury. Siku yako ya bahati ni siku ya Jumatano, kwa sababu ifahamike kwamba kila nyota ina siku yake ya utawala. Tunaposema siku ya utawala, maana yake ni siku hii ya bahati ama siku inayotawala nyota yako. Na kwa nini inaitwa siku ya bahati? Inaitwa siku ya bahati kwa sababu kwa mtu mwenye nyota ya mapacha, siku hii akiitumia kufanya mambo yake yoyote yanakwenda kimafanikio. Kama ni mapenzi, siku ya ndoa, labda unataka kufunga ndoa, siku hii ni siku nzuri ya mtu mwenye nyota ya mapacha. Lakini kama unataka kuanzisha biashara, nyota yako siku yake nzuri ni siku ya Jumatano. Kama unataka kudai deni, kwenda kuomba mkopo, kumfuata mtu akutimizia ahadi, mambo yoyote yanayohusu kupata na kufanikiwa, itumie siku hii ya Jumatano, utapata kufanikiwa. Lakini kuna kuwa na namba ya bahati katika nyota. Nyota hii namba yake ya bahati iliyosimama ni namba 6. Namba 6 ndio namba ya bahati ya nyota hii. Kwa hiyo kama wewe nyota yako huijui na umeipata kuijua kupitia mimi Dr. Mandoto, kama nyota yako ni ya mapacha, basi ujue kwamba siku yako ya bahati ni siku hiyo niliyoitaja, lakini namba yako ya bahati ni namba hiyo, namba 6. Kwa hiyo namba 6 itumie sana. Lakini pia kuna rangi nzuri ambazo zinaweza kufaa ambazo zitakupa mafanikio. Na rangi inayokufaa ni rangi ya blue, rangi ya njano, njano ya machungwa pia ni rangi ambayo inayoweza kukufaa. Na rangi hizi kimsingi unaweza kuzitumia iwe kupaka kwenye nyumba ama kupaka kwenye sehemu yako ya biashara. Yani kama una sehemu ya biashara unaweza kupaka rangi ya blue, unaweza kupaka rangi ya njano ama unaweza kupaka rangi ya njano ile ya machungwa. Lakini pia hizi ujue ni rangi zinazoweza kukubeba pia kama nguo, kuvaa nguo zako ziwe na rangi hizo. Kwa maana ukivaa nguo hizo zenye rangi hiyo, alafu ukaenda siku yako ile ya Jumatano niliyosema nimesema, ukaenda kudai ama kufuatia jambo lako lolote, na saa yako ikawa saa 6 ambayo namba yako ya bahati, amini kwamba kitu hicho utakipata kimafanikio. Kwa hiyo hapa nakufundisha pia nakupa elimu namna ya kujipangilia ili uende kwenye mafanikio. Kwa kuwa ushatambua nyota yako ni ya mapacha, labda tuchuashumu kwamba unakwenda kufanya interview, umepata safari ya kwenda kufanya interview, kuomba kazi, au unakwenda kutestiwa, ama unakwenda kufanya jambo lolote litakalo kufanya uwe judgment. Ili uweze kufanikiwa kutoka kwenye hicho kitu, unaweza ukajipanga kama ifuatavyo. Ina maana ukavaa nguo yako yenye rangi ya njano ama rangi ya blue, alafu ukatumia saa yako ile saa 6, ukaenda kwenye saa hiyo, lakini pia ukaenda katika siku yako ile ya Jumatano. Ukioanisha vitu hivi, basi unakuwa moja kwa moja umesimama katika mstari ulionyooka. Tunasema nyota yako hapo inakuwa inatawala katika mwanga. Kwa hiyo jambo lako lolote unalofuatilia ukiwa umejipanga hivyo, utajikuta unapata mafanikio mazuri. Lakini pia zipo rangi zenye uwezo wa kukuwezesha kimapenzi au kimahaba au kujumuika na watu wengine. Yaani hii rangi ninayoitaja sasa hivi ni rangi ambayo itakayo kufanya kama unakwenda kwa mpenzi wako ama unataka kwenda sehemu ya kujumuika na watu wengine ili uonekane wewe. Yaani kwa mfano kama ni mtoko fulani kwenye harusi fulani, sasa unataka hii sehemu, wanasema watoto wa mjini wenyewe, ufunike, yani ukubalike ile sehemu pale. Tuchukulie kwamba unakwenda sehemu ambayo unataka uonekane wewe tu ndio uko smart, uonekane katika waliovaa, katika waliotokea wewe umetokea, basi ni lazima uvae rangi inaitwa samawati au sky blue. Hii rangi itakufanya uonekane, itakufanya ushine, itakufanya uonekane katika watu, hata watu 1000 wewe utaonekana ni mtu uliopendeza.
Hata waonekane watu wengi namna gani, wewe utaonekana ni mtu ambaye umeshaini. Rangi zako ni hizi samawati au rangi ya sky blue. Hizi rangi zitakufaa sana kama unataka kuonekana zaidi ya wengine. Lakini ipo rangi inayokupa uwezo wa kifedha. Rangi hii inayokupa uwezo wa kifedha, maana yake tunaashumu hii ndio rangi inayotakiwa iweze kutawala katika nyota yako katika umiliki wa fedha. Rangi hii ni rangi ya kijivu na rangi ya fedha. Yaani rangi ya kijivu na rangi ya fedha ndio rangi ambayo inatawala katika nyota hii ya mapacha katika mambo ya pesa, vipato na kuweza kufanikisha jambo la kipesa. Kwa hiyo kama unaenda kufuatilia mambo ya kipesa, unaweza ukavaa pete yako yenye rangi ya fedha alafu ukaweka kito yako yenye rangi ya kijivu pale juu, basi ikaweza kwenda kufanya mambo yako yakaenda kwa unyofu. Kama ni mkopo, ukashangaa tu unapata mkopo kwa wepesi. Kama ni mtu unamdai, ukashangaa anakupa pesa yako bila usumbufu. Kama ni mtu unafuatilia mambo ya fedha, basi itaweza kukupa mafanikio makubwa sana katika njia hizo za kifedha na mafanikio. Lakini pia kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Sifa za watu hawa. Sifa zao ni kukubalika. Kukubalika na kubadilika badilika kupitia maamuzi yao. Yaani watu hawa wa nyota ya mapacha mara nyingi wana sifa ya kukubalika, lakini pia ni watu wa kubadilika badilika. Ni wale watu ambao unaweza ukapanga naye kitu leo, kesho ukakuta amebadilisha. Unaweza ukapanga utaratibu fulani ukajikuta kesho anaahirisha utaratibu huo na anakuwekea utaratibu mwingine. Kwa hiyo kama unahusiana na mtu wa nyota hii, basi ukaenda kujua si mtu wa kumwamini sana katika ahadi zake, maana akikupa ahadi anaweza akakuahirisha ahadi yake hiyo muda wowote ule. Mnaweza mkapanga tukutane saa fulani, baada ya muda ukashangaa kwambia hapana bana, tukutane muda mwingine. Usikwazike, ujue hiyo ni tabia yake ya kinyota. Kwa hiyo kama una mume au kama una mke au ukiona anakubadilishia badilishia taratibu ama kanuni, usije ukashangaa ama ukaona anakufanyia kusudi. Huo ni utawala wa nyota yake, ndivyo unavyokuwa unampeleka. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kwa kutumia fikra za ndani na za uwezo wa juu. Hawa watu pia wanatumia fikra za ndani. Yaani fikra za ndani maana yake ni yule mtu unaweza ukajikuta unazungumza naye kwenye kikao au mnapanga jambo, lakini na yeye anapanga lake. Na hii ndio tabia inayotofautisha, na ndio maana wanakuwa na hali ya kubadilika badilika, kwa sababu ni watu ambao hawakosoi vitu au hawa challenge vitu. Unaweza kuwa unazungumza naye kitu fulani, lakini kumbe na yeye ndani ya nafsi anakuwa ana kitu chake kingine, na hicho kitu atafanya kukiwasilisha kwako kwa ghafla kwa kubadilisha maamuzi mliokuwa mmekubaliana. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba hawa ni watu wa kuahirisha mambo. Kwa hiyo ukiwa na mtu wa nyota hii kama nilivyosema, uendelee kumvumilia. Lakini pia watu hawa, nataka kama nyota yako umeshagundua ni mapacha na tabia umeshaigundua, sasa nataka nikwambie watu hawa wanatakiwa kushirikiana na nani. Nyota hii inatakiwa kushirikiana na nani katika mambo yao mbalimbali. Kwa hiyo nyota hii inatakiwa ishirikiane na watu kama wenye nyota ya mizani na ndoo. Nyota ya mizani na ndoo ndio nyota inayotakiwa ushirikiano nao watu hawa katika mambo ya nyota zinazoelewana, yani nyota ambazo zinaendana nazo katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe unataka kutafuta washirika, unataka kutafuta watu wa kuendana nao katika grupu fulani au kufanya mradi fulani, sasa unajiuliza ni watu gani ushirikiane nao, basi ukae na kujua watu wa kushirikiana nao ni mtu mwenye nyota ya mizani na mtu mwenye nyota ya ndoo. Kwa hiyo ukifuatilia chaneli yangu ya Mandoto utaweza kujua pia watu wenye nyota ya mizani ni watu wenye herufi gani, ni watu waliozaliwa tarehe gani, au watu wenye nyota ya ndoo ni watu waliozaliwa tarehe gani, waliozaliwa mwezi gani, ama waliokuwa na jina gani. Kwa hiyo itakupa wepesi, endelea kufuatilia channel hii uweze kujua. Kwa hiyo kama wewe ni mtu mwenye nyota hii ya mapacha, sasa unataka kujua mtu wa kushirikiana naye kwa mafanikio ni mtu mwenye nyota ya mizani au mtu mwenye nyota ya ndoo. Lakini pia nataka ujue watu ambao hamuelewani nao kinyota. Watu hawa wenye nyota hizi nitakazozitaja ni wale watu ambao hupaswi kabisa kushirikiana nao katika mambo ya kipato, mafanikio ama mpango wote wa kupata biashara yoyote au mpango wote wa kumuingizia fedha. Hutakiwi kushirikiana na mtu mwenye nyota ya mashuke, mtu mwenye nyota ya mshale na mtu mwenye nyota ya samaki. Watu hawa hutakiwi kushirikiana nao kabisa, kwa sababu mtu mwenye nyota ya mashuke na mtu mwenye nyota ya mshale na mtu mwenye nyota ya samaki kushirikiana naye jambo, ina maana jambo hilo halitakwenda kwa mafanikio, kwa sababu kiasili nyota zenu zinakuwa zinakinzana. Kwa hiyo hilo upate kulielewa kwamba watu hao huwezi kushirikiana nao vizuri. Nyota hii inasaidiana katika ubunifu na nyota ya mizani. Nyota ya mizani unaweza kuitumia katika mambo ya ubunifu tu, yani kubuni, kama vile unataka kubuniwa kitu, unataka kufanyiwa design ya kitu fulani, unataka kumpa mtu kitu ubunifu fulani ya kubunia kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, ama nyumbani kwako, labda una ubunifu unataka kufanya. Ninaposema ubunifu nadhani unauelewa. Nyota itakayo kufaa kiubunifu ni nyota ya mizani. Kwa hiyo hizo ndio nyota ambazo watu unaweza kushirikiana nao, lakini pia nataka nikueleweshe nyota kazi gani uweze kufanya kama wewe una nyota ya mapacha. Anasema kwa vile wenye nyota hii asili yao ni nyota ya upepo, na wao ni wenye kuzaliwa kwenye mawasiliano na mahusiano. Yaani hao wanaweza kufanya biashara ya mawasiliano.
Wanaweza wakafanya biashara ya mawasiliano, kwa mfano kama vile kuuza mambo ya simu, wanaweza wakafanya hivyo, ama wanaweza wakafanya biashara za aina hiyo, kuuza mambo ya televisheni, kuuza TV zile, wanaweza wakafanya biashara hiyo. Lakini pia wanaweza kuwa watangazaji wa televisheni, wanaweza kuwa watangazaji wa radio station. Watu hawa pia wana vipaji hivyo vya kuandika vitabu, uchapishaji wa vitabu au uuzaji wa vitabu. Wana uwezo wa kufundisha, kutoa ushauri, kuwa ni watu wanaoweza kushauri watu katika biashara, kushauri watu katika kuwapa elimu katika mambo mbalimbali. Yaani kwa ujumla watu hawa wanatakiwa wafanye kazi hizo nilizokuwa nimeweza kusema. Wanaweza kuwa watangazaji wa radio, wanaweza kuwa watangazaji wa TV, wanaweza wakauza biashara za vitu vya aina ya mawasiliano, wakaweza kufanya biashara hizo na zikaweza kuwapa mafanikio sana. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha kwa unajimu wa nyota hii ya mapacha. Nyota hii kama nilivyosema, ni nyota hii ni watu wenye tamaa, ni watu wanaoahirisha alisha mambo. Kwa hiyo utakapokuwa na watu hao wavumilie sana katika mipango, kwa sababu wanaweza ukawa nao mpango fulani lakini wakaahirisha. Hiyo ndio tabia ya watu hawa. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili Afrika Mashariki, lakini mimi pia ni mnajimu, na siku ya leo nikupitisha katika session ya unajimu, na naamini watu wa mapacha wameweza kujifunza vingi. Lakini pia niendelee kuwasihi muendelee kusubscribe channel yetu ya Mandoto TV ili muweze kupata elimu. Lakini kama una jambo lolote unaotaka linalohusiana na mambo ya tiba asilia, unataka kusaidiwa jambo lolote, labda kwenye unajimu, unataka kufanyia unajimu wa nyota, unataka kusaidiwa kinyota, kwa sababu nyota unajimu ni pana, unataka kujua mafusho, labda umefungwa nyota yako, labda unataka pete kwa ajili ya nyota yako, unipigie kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Asante kwa kunisikiliza.